Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Sunday Manara, Zailisa kipenzi chake, dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi. Na moja ya video ambayo ameiposti Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha akiwa yeye, Aziz Ki pamoja na Zailisa. Baada ya Haji Sunday Manara kuiposti moja ya video hii ambayo nitakusogezea hapo mbele, dada taifa alikuja akatia neno lake na kitusanua ya kwamba Haji Sunday Manara huko mbeleni atakuja pigwe chini kama ilivyokuwa kwa Rushaynah, kwa sababu inasemekana utoto umezidi, amekuwa na mambo ya kitoto sana. Nimependa nikusogezee moja ya video hii ambayo imepostiwa na Haji Sunday Manara, kisha dada wa taifa akatia neno lake. Tukimaliza kuitazama video hii hapa na kusikiliza kile alichokuwa anakizungumza Haji Sunday Manara, tutanukuu alichokiandika dada wa taifa. Video yenyewe ni hii hapa.
Kila pasi Aziz Ki Stefan Ugarte. Bwana leo nimemleta star wangu hapa Aziz Ki kwa my fiance. Amekutana naona mwamba namba 10 ili linavaa namba 10 mgongoni. Yaani ile kiziba linachanganya changanya jana kafanya pasi moja. Ile pasi yani macho anaangalia huku, kaliangalia goli alafu kapiga hapo. Hatari sana mwanamume. Congratulations brother. Na habari yake ya mkataba tunamaliza, maana nishaanza kusikia sikia machawa huko mitandaoni, wachambuzi. Huyu anaendelea kucheza Yanga, hamna timu itakaweza kumsajili huyu. Huyu ni Maradona. Maradona hawezi kuachwa kibwege, kuku nyie. Anacheka tu Azizi. Thanks brother.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Haji Sunday Manara, Aziz Ki mchezaji wa Yanga, lakini na Zailisa kipenzi cha Haji Sunday Manara, utamu wa Haji Sunday Manara. Dada yeye alikuja akatia neno lake akisema kwamba kaka yangu utoto ni mwingi mpaka dem anaanza kumchoka mapema. Haji Sunday Manara utoto umekuwa ni mwingi sana. Paka Zailisa anaanza kumchoka mapema sana. Kwa nilichokiona kwenye hii video, hawatadumu hawa. Kuna mtu lazima atakimbiwa huko mbeleni. Dem hana ushirikiano kama ule uliokuwa mwanzo. Dem hana ushirikiano kama ilivyokuwa mwanzo. Mapicha picha yalikuwa mengi too much. Unaambiwa Zailisa kwa sasa hana ushirikiano na Haji Sunday Manara. Ukitazama video hii hapo, Haji Sunday Manara alitaka kugonga na Zailisa, lakini Zailisa akakausha fulani hivi na Haji Sunday Manara akajifanya kama vile anaendelea kuzungumza, lakini alikaushiwa. Mange Kimambi anakuambia kwamba demu hana ushirikiano, lakini akaendelea kwa kusema kwamba siwaombei mabaya, ila story ndo itakuwa hivyo. Yaani mtu anaishi kwa historia yake ndio inaweza ikamfanya mtu aishi. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba yani Zai alivyomwangalia Manara hapo ni kama Rushaynah pale mwishoni alipomchoka jamaa. This time kaka asizimie tena kama Dubai, tusije kumpoteza. This time, yani naambiwa wakati huu Haji Sunday Manara inapaswa usizimie kama ilivyokuwa Dubai, tusije tukakupoteza. Baada ya kupigwa na kitu kizito na Rushaynah, Haji Sunday Manara alizimia. Lakini dada yeye anaomba kwa wakati huu usizimie, tusije tukakupoteza, bado tunakupenda sana Haji Sunday Manara, semaji la Tanzania. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo akitusanua kwamba siku za huko mbeleni, siku za usoni atakuja apigwe chini, Zai atakimbia na kwenda zake. Wadau mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema, jamaa kakaushiwa mkono, kazuga mara mbili na sio first time demu anamkaushia, ila mwana ana roho ngumu sana. Lakini akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba kuna mwanaume mlopokaji, Kuwa na mwanaume mlopokaji ni kazi sana. Yaani ukimilikiwa na mwanaume ambaye analopoka lopolopo, si tunawaita malopolopo, ni kazi sana. Lakini mkali wao yeye alikuja akasema kwamba dua zangu hizo zishaanza kufanya kazi, hawafiki mwezi wa tatu hawa, mtaniambia jamani. Akaweka emoji za kucheka. Dulla Makabila, tunaenda vizuri baba. Naambiwa dua za mkali wao ni kwamba wawili hawa hawaachane, na ametupa maximum kwamba hawawezi kutoboa mwezi wa tatu 2024. Utakapofika mwezi wa tatu hawawezi kufika. Anatamani sana, nahisi anatamani sana waachane, lakini hawa jamani, mwanaume analopoka lopoka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wa kila sikukuu ya Mapinduzi pamoja hawa niko pale. Sikukuu ya Mapinduzi tarehe 12 tu jamani. Kwa hiyo ana siku tu hapa, tuseme labda tuwape kama mwezi hivi au siku 20. Sikukuu ya Mapinduzi ya Zanzibar mkiila pamoja basi mtakuwa mmejikaza sana. Dada Mange, mbona umewahi kuamka leo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiwa na hela sasa inabidi uvumilie kwa kila kitu. Kwa nini kamkazia mkono jamani? Amemzalilisha mme wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada Kimoyomoyo anasema huyu sio type yangu kabisa, basi tu umaskini tu. Naambiwa Zailisa Kimoyomoyo anadai ya kwamba Haji Sunday Manara sio type yake kabisa. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.